Yes, mambo vipi mfuatiliaji wa Nitetee Foundation na mpenzi mtazamaji kabisa wa TV yetu pendwa ya Nitetee TV. Tunakuja tena kama kawaida, kama nilivyowaambia kwamba tutakuwa tunawajia mara kwa mara kuhakikisha kwamba tunawaletea bidhaa zetu. Kipindi ni Zifahamu Bidhaa za Nifo. Yes, mmekuwa mkituona tunajaribu kubrand bidhaa zetu kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba mnazitambua na mnaweza kuzitumia, kwa maana lengo kubwa ni kuwasaidia nyie Watanzania ambao mna matatizo mbalimbali, ambao wengine mmeenda hospitalini lakini mmeshindwa kupata tiba. Lakini sisi tumejaribu kuja kivingine na kuhakikisha kwamba tunawasaidia kwa kiasi kikubwa. Leo hii nina bidhaa moja tu ambayo inaitwa Nifo Miracle Chai. Bidhaa hii imesaidia sana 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 watu ambao wamekuwa na magonjwa mbalimbali na wamepona, lakini tukasema isiishie hapo, tuwape elimu na tuzidi kuitangaza vizuri, ili hata wale ambao walikuwa hawajafanikiwa kuitumia waweze kuifahamu zaidi na kuweza kuitumia. Kabla hatujaendelea, ningependa labda nijaribu kukugusia baadhi ya vitu au magonjwa ambayo bidhaa hii ambayo inaitwa Miracle Chai, Nifo Miracle Chai inasaidia. Kwanza kabisa hii ni kiboko ya vidonda vya tumbo. Watu wengi wamekuwa wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo kwa mara kwa mara na wamekuwa wakienda hospitalini, wengine hawapati tiba. Kwa hiyo imekuwa ni swala ambalo ni kubwa sana. Lakini chai hii unapoitumia inaenda kusaidia kuponesha vidonda vya tumbo, aidha viwe sugu au ndo vinaanza, itakusaidia sana, itakisha unapona magonjwa. Lakini pia kuna wale wenzetu ambao wanasumbuliwa na pressure. Napoongelea pressure namaanisha pressure zote, pressure ya kupanda na kushuka. Nifo Miracle Chai inasaidia kubalance pressure yako. Aidha kama inapanda itarudi katika normal, lakini hata kama ni pressure ya kushuka itaipandisha inarudi katika normality yake katika hali ya kawaida. Ugonjwa mwingine ambao chai hii itaenda kusaidia ni ugonjwa wa kisukari. Tumeona watu wengi wanasumbuliwa na kisukari, hasa wazee, baba zetu, bibi zetu, hata vijana wakati mwingine sasa hivi unakuta wengi wanasumbuliwa na ugonjwa huu. Lakini unaweza ukaenda hospitali ukajaribu kutumia dawa zote na usipate tiba. Lakini hii chai itaenda kusaidia kupunguza tatizo la kisukari na wakati mwingine kulimaliza kabisa. Kwa nini uhangaike ingali tupo hapa kuhakikisha kwamba tunakusaidia? Isiishie hapo. Kuna watu ambao wana tatizo la kupoteza kumbukumbu. Unakuta mtu anasahau. Unaweza kukuta mtu anapanda ngazi, unamkuta tena anashuka. Unamuuliza vipi, akwambia anapanda ngazi, kumbe ashasahau kama anapanda, kumbe anashuka. Kwa hiyo itakusaidia kuhakikisha inarudisha kumbukumbu yako katika hali ya kawaida. Na hii nawashauri wale wazee ambao wameanza kufikia, unajua unapokuwa kadiri umri unaenda, akili inaanza kuchoka, kuona kuta unasahau sahau. Na pia kuna wale wenzangu wanafunzi mashuleni ambao mwalimu akifundisha rafiki yangu akitoka mlangoni imeishia hapo. Tumia hii dawa itakusaidia sana na utaweza kufaulu mtihani yako vizuri sana kabisa. Lakini unajua sasa hivi sio kama zamani. Sisi vijana au niseme kizazi cha sasa hivi, tuna mambo mengi, tuna magonjwa mengi ambayo tunashindwa kuelewa. Zamani kidogo wanasema watu walikuwa ni vyuma. Unakuta mzee kuanzia miaka 45 na kuendelea. Zamani mpaka miaka 80 unakuta bibi babu anapiga kazi. Lakini sasa hivi hata mimi miaka 27 unakuta ninaumia mgongo na tatizo la mgongo, nikikaa kidogo, nikifanya kazi kidogo mgongo unaumia. Usipate tabu. Hii itaenda kuhakikisha kwamba inaweka mifupa yako vizuri, mbavu zako vizuri, na tatizo la mgongo litaisha kabisa. Zaidi kabisa dada zangu ambao mmekuwa mkisumbuliwa na tatizo la hedhi, Balance. Mwingine anakuambia kwamba mimi huwa naingia hedhi labda siku 3, lakini mwingine unakuta anaenda mpaka siku 6, wengine hata mwezi zaidi. Kwa kweli hii imekuwa ni tiba tosha kwa wadada, na muda sio mrefu tutakuwa na mgeni ambaye ataweza kuongelea jinsi gani dawa hii imeweza kumsaidia kupona tatizo hilo, na atatuelezea vizuri kabisa ilikuwaje na sasa hivi yukoje. Lakini zaidi kabisa nimalizie na magonjwa mengine matatu ya mwisho, ikiwa ni baadhi tu ya magonjwa ambayo chai hii inasaidia. Lakini pia kabla sijatoka kwenye hilo tatizo pia la hedhi, kuna wadada wengi wana tatizo la homoni kutokuwa ziko balanced. Unapotumia hii chai itaenda kubalance homoni zako na itaweka homoni zako sawa kabisa na utapona kabisa. Na tutaona tutakuwa na mgeni ambaye atakuja kuzungumzia kwa uzuri kabisa ni kwa jinsi gani hii chai imeweza kumsaidia na akaweza kupona kabisa. Ni zaidi ya tiba. Ninaposema Nifo Miracle Chai ni zaidi ya tiba. Kumbuka hizi ni dawa asilia, hazina kemikali yoyote na hazina madhara yoyote katika mwili, zinakusaidia vizuri kabisa kuliko wakati mwingine kuliko hata hizi dawa za kisayansi au dawa za hospitalini. Kiufupi, dawa hii ina uwezo wa kutibu zaidi ya magonjwa 300. Tuko pamoja? Nadhani mnanielewa. Basi twende break kidogo, tukirudi tutarudi na mgeni wetu ambaye atakuja kuzungumzia kidogo ni kwa jinsi gani hii chai imemsaidia. Karibu sana, endelea kufuatilia Nitetee TV.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Yes, tumerudi tena tu, kama nilivyowaambia kwamba ninaporudi nitakuwa na mgeni wangu. Mgeni wangu atajitambulisha anaitwa nani na yeye anafanya nini na anazijuaje hizi bidhaa na zimemsaidiaje. Lakini tuna Nifo Miracle Chai Green ambayo hii ni nzuri sana kwa kutibu UTI sugu, na hii narudi tena kwa wale dada zangu ambao wamekuwa wakisumbuliwa na UTI, lakini inasaidia kwa wale ambao wanakuwa na malaria, wanasumbuliwa na malaria mara kwa mara. Na zaidi unajua pia ina muujiza mmoja hii dawa. Mbu, inafukuza mbu ndani, ukiichoma mbu hawezi kukanyaga kwako. Kwa hiyo hizo ndo chai zetu. Sasa turudi kwa mgeni wetu. Mambo vipi?
Poa.
Tunaomba utuambie majina yako, ujitambulishe na utuambie unafanya nini na unaijuaje hii chai na imekusaidiaje. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Dopray, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College.
Kwanza samani, turudi hapo kwenye Nifo Beauty College. Ni hicho chuo kiko wapi?
Ni chuo ambacho cha urembo kinapatikana mkoa wa Mwanza, katikati ya jiji la Mwanza, na hicho chuo kinatoa kozi tatu ambayo ni hairdressing, ususi, kuna makeup na kuna decoration.
Okay, wewe uko intake ya ngapi?
Mimi niko intake ya 23. Ndio.
Na unamaliza maana yake?
Ndio namaliza.
Okay, sawa do. Hebu tuambie unaijuaje hii chai na imekusaidiaje?
Hii chai kwa kweli mimi kwa upande wangu imenisaidia sana, kwa maana mimi nilikuwa nasumbuliwa na vitu viwili. Mimi kama binti nilikuwa nasumbuliwa na vitu viwili. Kwanza, nikiwa nikiingia katika zile siku zetu wa dada.
Napata maumivu makali sana.
Siku zenu hapo kidogo.
Ya zile siku za
Unajua wengine hawaelewi.
Siku za hedhi. Yeah.
Ah, okay, sawa.
Siku zetu za hedhi huwa nilikuwa napata maumivu makali sana chini ya kitovu. Na pia nilikuwa na hormone imbalance kwamba naweza nikaenda hata siku 14, nikastop siku moja, nikaanza tena kwenda. Ndio inakuwa vitu kama hivyo.
Ni kweli hiyo huwa ni changamoto sana kweli. Kwa hiyo ikakusaidiaje?
Kwanza mimi nilienda hospitali, nilikuwa nazunguka hospitali kutafuta ile tiba, nikawa napatiwa dawa za majira. Na dawa za majira unashangaa unafika nayo nyumbani, unafika nayo shule, unaambiwa kwamba usitumie. Kwa hiyo ile tatizo lilikuwa naendelea kuwa na mimi hivyo hivyo hivyo.
Sasa.
Lakini namshukuru Mungu nikaja kujua Miracle Chai ambayo ni product ya Nifo. Nilivyoijua nikaanza kutumia, na hii Miracle Chai naweza nikaweka katika chai, nikatengeneza chai, au nikaweka kama ni unasema kwamba ni nikafanya kama kiungo katika chakula, nikawa nachanganya katika chakula natumia. Lakini namshukuru Mungu kwa sasa hivi sina tena hormone imbalance, na hata kama nikiingia katika hedhi sipati tena maumivu chini ya tumbo.
Wow. Ulikuwa na muda gani umefika chuo ulipoanza kuitumia?
Hii bidhaa nilianza kutumia mwezi wa kwanza nilipofika chuo. Nilipofika chuo katika walipokuwa wanafanya branding ya bidhaa za Nifo, nikasikia about Miracle Chai na nikapenda kuitumia, kuijaribu. Kweli nilijaribu na nikaitumia, ikanisaidia, ikaleta matokeo chanya kwangu.
Asante sana, asante sana. So, Ado, unawaambia nini mabinti wenzako ambao wanasumbuliwa hasa tuna Nifo Miracle Chai Green ambao inatibu UTI sugu, na ukizingatia kwamba nyie ni rahisi kupata magonjwa haya na mmekuwa mnasumbuka sana. Tuna Nifo Miracle Chai Green. Unawaambia nini wadada wenzako hasa kuhusu UTI pamoja na hormone balance ambao wanasumbuliwa kuhusu chai ya Nifo?
Kitu ambacho naweza nikawashauri mabinti wenzangu au madada wenzangu ni kwamba popote walipo kuna ambassadors katika mikoa yote. Kwa hiyo watafute products ambayo ni Nifo, ni Nifo Miracle Chai kwa wale ambao wanasumbuliwa na hormone imbalance na maumivu siku ya hedhi, na pia watafute Miracle Chai Green kwa wale ambao wanasumbuliwa na UTI. Tunajua kabisa UTI
Chronic.
ikiwa chronic inaweza ikaleta shida hata katika uti wa mgongo. Kwa hiyo wadada ambao wanasumbuliwa na UTI, kama unayo au tunatumia vyoo vya public uko shule, is better unatumia Nifo Miracle Chai Green.
Asante sana. Mi nadhani wamekuelewa na mimi nashukuru sana kwa kututembelea na nitakukaribisha tena siku nyingine panapo majaliwa, na natumaini nitapata nafasi yako.
Nashukuru pia.
Asante sana.
Asante.
Basi huyo alikuwa ni Ado ambao ni mwanafunzi wa Nifo Beauty Training College. Wakati mwingine tunaanzia nyumbani hapa hapa. Kabla hatujaenda kupata ushuhuda wa watu wa nje, tunaanzia hapa hapa kwetu kuhakikisha kwamba wale ambao wametumia wa nyumbani wanaweza wakatoa ushuhuda, ila washuhuda ni wengi na tutawafikia wote. Basi twende break kidogo, tukirudi tunakuja kuwasiliana na mawakala ambao wako mikoani, nao watuambie ni nini wana experience kuhusu bidhaa zetu katika biashara zao. Yes, tunarudi tena kumalizia na kipengele cha mwisho ambacho nimeambia kwamba tutazungumza na mmoja wa mawakala wetu ambao wako mikoani, na huyu naye atatuambia yuko wapi na anauzungumziaje kuhusu hizi bidhaa za Nifo, maana yeye ni mfanyabiashara na anauza hizi bidhaa pia. Atatuambia kwa ufupi sana ni kwa jinsi gani anaendelea na hizi biashara. Basi naomba nimpigie ili aweze kujitambulisha na kuzungumza kidogo.
Halo.
Hello.
Be.
Mambo vipi?
Poa sana.
Naitwa Shaksi, manager wa Nitetee Foundation.
Karibu.
Bila shaka naongea na wakala wetu mpenzi kabisa mzuri wa bidhaa za Nifo.
Ndio, unaongea na Aika ambaye naishi Arusha.
Ndio. Ndio.
Naishi Arusha maeneo ya Tengeru.
Tengeru.
Sawa, Aika, unajua wakati mwingine tunaweza tukawa tunazungumzia au tunajaribu kuwaonesha Watanzania ni kwa kiasi gani hizi bidhaa zinafanya kazi na zimesaidia watu wengi, wakawa nahisi labda ni biashara, tunaongea labda kuhusu ni biashara, lakini tukasema nyie ni maambassadors wetu, nyie ni mawakala wetu ambao mme experience na kila siku mnazidi kuagiza mizigo kwa kuwa bidhaa hii imewasaidia watu. Sasa tukasema tuzungumze at least kwako, utuambie bidhaa hii unaijuaje na inaendeleaje katika soko lako?
Kwa bidhaa ya chai nilivyoifahamu ni bidhaa ambayo ni nzuri, ambayo imeweza kuwasaidia watu wengi. Kwa upande wangu mimi, wateja ambao nimeweza kuwapatia, nimeweza kuwasaidia wateja ambao walikuwa wanasumbuliwa sana na pressure ya kupanda, na wameweza kunipa ushuhuda kwamba sasa hivi pressure zao zimekuwa normal. Na pia kwa ambao pia kuna watoto ambao walitumia, imeweza kuwasaidia watoto walikuwa wanasumbuliwa na mapunye zile shilingi, lakini mtoto ametumia amekuwa vizuri, hasumbuliwi tena na hizo shilingi. Lakini pia imeweza kusaidia watu wenye sukari.
Sasa.
Mtu ambaye alikuwa anasumbuliwa sana na sukari, lakini sasa hivi anasema tangia ameanza kutumia bidhaa za Nifo ya chai, Miracle Chai, anaona improvement. Kwa hiyo inasaidia sana. Na bidhaa nyingine ambayo pia mimi nauza ni bidhaa ya unga, Miracle Uji.
Wow. Yes, Nifo Miracle Uji nayo tutakuja kuizungumzia.
Miracle Uji
Najua najua umekuwa ni mteja wetu mzuri, umekuwa ni wakala wetu mzuri kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye mara kwa mara umekuwa unatupa feedback na unachukua mzigo, kitu ambacho kinaonyesha ni kwa kiasi gani kwa Arusha hii bidhaa imeweza kusaidia watu wengi.
Ndio.
Sawa sawa Aika, mimi ni kushukuru sana na nikwambie tunakupenda sana na tunakuombea sana uhakikishe kwamba unaleta huduma hii kwa watu wa Arusha kwa ukaribu kabisa ili wasiweze kupata tabu wanapokuwa wanahitaji bidhaa zetu.
Okay, na mimi nawashukuru sana kwa sababu pia ni bidhaa ambayo imenisaidia pia kuniinua pia kimapato. Kwa hiyo ni jambo zuri, kwa hiyo limeweza kusaidia watu, wameweza kupata uponyaji, lakini pia imeweza kunisaidia mimi pia kiuchumi. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na muendelee na bidii hiyo hiyo na jitihada hizo hizo. Nawashukuru sana.
Asante sana Aika. Labda kabla tujasahau kitu kimoja,
Asante. Be.
namba yako, mfano wanataka kupigia, wapige kwa namba ipi?
Namba yangu ni 0755 033 656.
Na Aika, na umesema unapatikana Arusha sehemu gani?
Aika. Arusha Tengeru, maeneo ya Chama.
Asante sana, wamekusikia na nina imani wataweza kuwasiliana na wewe kwa ajili ya kupata huduma.
Asante sana.
Haya, ubarikiwe sana Aika.
Amina, karibu.
Haya.
Asante.
Ya, nimemsikia Aika, huyo ni wakala wetu wa Arusha, ameeleza kwa uzuri kabisa kwa jinsi gani anaendelea vizuri na hii bidhaa na kwa jinsi gani ameweza kuwasaidia wakazi wa Arusha kupona pressure na magonjwa mengine mengi. Basi mimi sina la ziada, nikuachie wewe mtazamaji ambao unatuangalia, uliza swali lolote, na unaweza zaidi ukatupigia simu kwa namba hizo ambazo unaziona kwenye screen yako. Tutakujibu na tutakupa maelekezo ya jinsi gani hii bidhaa utaweza kuipata na ni kwa jinsi gani inaweza kukusaidia. Naamini siwezi nikagusa kila kitu, lakini kiufupi ndio hivyo, bidhaa hii ni nzuri sana na tunahitaji wewe usipate shida unapokuwa nyumbani, unapokuwa kazini, unapokuwa sehemu yoyote, shuleni kwa wanafunzi. Msihangaike sana na magonjwa ambayo haya nimeweza kuyataja, ingali hii dawa ipo. Ni habo na ni dawa ambayo ni ya mitishamba na haina madhara kabisa, narudia tena, haina madhara na haiwezi ikakuletea shida yoyote. Kwa hiyo usisite kuitumia na kuhakikisha kwamba unapona. Asanteni sana, tuonane kipindi kinachokuja.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa mwonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.